Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa, ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri, bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako. E Mola wetu, ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah, ya Rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena tunaendelea katika darsa zetu na hasa katika fani za aina mbalimbali. Na leo tunaendelea katika fani ya balagha, lakini afahamike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, lakini kikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi.
Allahumma amin.
Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabbasi bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe, tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyasoma kutoka kwa mashekh zetu. Ndugu zangu, bila shaka leo tunaendelea na darsa letu la At-Tauria. Kama jinsi ambavyo tulivyosema, at-tauriyatu an yadhkura almutakallimu lafdhan mufradan lahu ma'nayanin qaribun dhahirun ghairu muradin wa ba'idun khafiyun huwa almurad. Katika hali za namna hiyo tunakwenda sawa. Kisha tukasoma at-tauriyatu almujarrada, kisha at-tauriyatu almurashaha, kisha at-tauriyatu almubayyana na at-tauriyatu almuhayyaa. Kisha baada ya hapo tukaja katika al-istikhdam, tukaja istitrad, tukaja al-iftinan, na leo tunakwenda at-tibaqu. Tunaona sawa? At-tibaqu katika fani ya balagha. Na lengo la msingi ya kuyasoma haya ni kwa sababu tuweze kufahamu vizuri maneno ya Allah na tuyafahamu vizuri maneno ya Bwana Mtume Muhammadin. Tukiyafahamu haya, hakuna yoyote anaweza kuwa wahabi, kwa sababu kanuni za mawahabi ni tafsiri mbovu na uelewa wa hovyo. Ndiyo maana yani huwezi kuwa wahabi, lazima uwe na uelewa wa hovyo na uwe na tafsiri za ovyo ovyo na mbovu, ndipo utakuwa nani? Wahabi. Lakini kadhalika ukisoma fani hizi ukazijua vizuri, ikawa unafasiri vizuri, mafuhumu yako ipo sawa, hauwezi kuwa wahabi hata siku hii. Tunaelewana vizuri eh? Kwa hiyo ndio maana tunasoma fani hizi ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa sawa sawa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunaposema atibaqu maana yake ni nini? Atibaqu huwa aljamu baina shay'i wa dhiddihi. Tibaqu maana yake ni kukusanya baina ya kitu na kinyume chake. Kwa maana panakusanywa baina ya kitu na kinyume chake katika hali za namna hiyo, na hiyo ndiyo ambayo inayoitwa atibaqa. Kwa mujibu wa fani ya balagha, ukisikia neno linaloitwa atibaq, huwa aljamu baina shay'i wa dhiddihi, ni kukusanya baina ya kitu na kinyume chake. Sawa, fil kalami, katika maneno. Yani kitu kinasemwa alafu kinakusanywa na kinyume chake katika neno, katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo ili ufahamu vizuri maneno ya Allah na ufahamu vizuri maneno ya Bwana Mtume Muhammad, hizi fani lazima uzijue, ndio unaweza kuwa na ufahamu bora na ufahamu mzuri. Lau kama fani hizi utakuwa uzijui, ndio utakuwa mtu usinibaini. Ndio ajabu inakuja hapo. Mtu anaweza kusomea aya akakusomea hadithi, mafuhumu anazileta mpaka unachanganyikiwa. Hivyo unasema huyu ana akili sawa sawa kweli huyu? Ni kwa nini? Kwa sababu amekosa fani hizi katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Aya, wahuma, nazo hivi vitu viwili, kwa maana kule kukusanya baina ya kitu na kinyume chake, kad yakunani ismain, inawezekana ikawa yote ni majina mawili. Yaani kitu na kinyume chake vyote viwili vinawezekana vikawa ni majina. Nahau, mfano ukisema huwal awwalu wal akhiru, yeye ndiye wa mwanzo. Jamani, ukishasikia huyu ni wa mwanzo, anaweza kuwa wa mwisho huyo? Manake wa mwanzo yupo, ndo maana yake. Huyu bana kafika mwanzo, anaweza kuwa ndio alochelewa kufika. Sasa unaweka na dhidi ya kinyume chake, wal akhiru, na ndio wa mwisho. Maana yake kaanza yeye na atabaki yeye, ndio maana yake katika hali za namna hiyo. Tunaelewana vizuri? Huwal awwalu, yeye ni wa mwanzo. Sawa, hii ni kalima, ni neno. Wal akhiru, na wa mwisho, ili ni dhiddu, kinyume chake. Ukisikia wa mwanzo kinyume chake ni wa mwisho, na ukisikia wa mwisho kinyume chake ni wa mwanzo, katika hali za namna hii. Sasa kibalagha hizi zinaitwa atibaq. Tibaq ni nini? Jamu shay'in, sawa, ni kukusanya baina shay'in wa dhiddihi, baina ya kitu na kinyume chake katika hali za namna hiyo. Inawezekana dhidi ikaja majina mawili yanayokinzana, huyu wa kwanza na ndio wa mwisho, yeye ni wa mwanzo na ndio wa mwisho katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Suratul Hadid aya ya 3 ndio Mwenyezi Mungu amesema hivyo, sawa. Lakini kadhalika akasema tena Allah, watahsabuhum aiqadhan wa hum ruqudun, na utawadhania kama wamelala, yani kama wako macho, wahum ruqudun, hali ya kuwa wamefanyaje? Wamelala. Kuna watu ukiwatazama hivi unaweza ukawadhania wako macho, kumbe wako fofofo kabisa, wanakoroma. Ndio maana yake katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo ukisikia yuko macho, kinyume chake ni kufanyaje? Ukisikia kalala, kinyume chake ni kufanyaje? Kuwa macho. Tunakwenda sawa? Lakini sasa hizi ndio zinaitwa tibaqu, jamu baina shay'in wa dhiddihi fil kalam, ni kukusanya baina ya kitu na kinyume chake katika maneno, katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo mawahabi wengi sana ukiwatazama jinsi wanavyosoma aya, jinsi wanavyosoma hadithi, namna wanavyoleta tafsiri, tahsabuhum aiqadhan, unaweza ukawadhania wako macho, wahum ruqudun, lakini wamelala usingizi mzito kabisa katika hali za namna hiyo. Ukitaka kujua kama wamelala usingizi mzito, tazama mafahimu zao. Kwa kusoma aya wazuri sana, kusoma hadithi wazuri sana. Sasa balaa linakujaga wapi? Unajua, kwenye mafuhumu. Sasa wewe umefahamuje hii aya? Subhanallah, hapo ndo unakuja kubaini wako usingizini hawa watu katika hali za namna hiyo. Lakini maskini wenyewe wanadhani wako macho, kumbe wamelala. Shida ndio iko hapa. Sasa Mwenyezi Mungu anasema watahsabuhum aiqadhan, na utawadhania Wapo macho, wahum ruqudun, hali ya kuwa wamelala katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Tena ruqudun ala wazni fuulun, kwa maana wamelala fofofo kabisa, yani hawana wanachoelewa. Hivi mtu aliolala hata ukimzindua anakuelewa kama hajaamka? Hata ukimfinya anasikia? Ndivyo alivyo mawahabi. Hata ukimwambia jamani, mafuhumu hii ni mbovu, hawezi kusikia kwa sababu ipo kwenye nini? Kwenye usingizi. Katika hali za namna hiyo tunakwenda sawa? Hiyo ni Suratul Kahfi aya ya 18. Au fi'ilain, au inawezekana haya maneno yanayokinzana yakawa ni vitendo vingapi? Viwili. Kitendo hiki kinasema hivi, kinakuja kitendo kinachokinzana na hiki katika hali za namna hiyo, sawa? Nahau, mfano Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema huwa adhaka wa abka, yeye ndiyo Mwenyezi Mungu ambaye anayemchekesha mtu na anayemliza. Kulia kinyume chake ni kufanyaje? Kucheka. Na kucheka kinyume chake ni kufanyaje? Kulia. Sasa Mwenyezi Mungu huwa adhaka wa abka, yeye ndiyo Mwenyezi Mungu ambaye anayemchekesha mtu, kwa maana wa kumpa mazuri mazuri, mtu anafurahi, anaona raha, sawa. Wa abka, na anayemliza mtu kwa kumletea mambo ya kihuzuni na mfano wa hayo katika mazingira kama haya. Tunaelewana vizuri eh? Kwa hiyo utaona ni kalimatu wa dhidduha, ni neno na kinyume chake katika hali za namna hiyo. Hizi ndio zinaitwa atibaq kwa mujibu wa watu wa fani ya balagha. Atibaqu ni nini? Tunasema huwa aljamu baina shay'i wa dhiddihi, ni kukusanya baina ya kitu na kinyume chake katika hali za namna hiyo. Tunaona sawa? Suratu Najmi aya 43. Kisha Mwenyezi Mungu akasema tena, thumma la yamutu fiha wala yahya, kisha hawatakufa watu humo motoni, wala yahya, wala hawatapata maisha yaliyo bora. Uhai uliokuwa bora motoni hakuna, ni uhai wa mauzauza tu. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo tunatazama hii la yamutu, yamutu ni fi'il, ni kitendo, alafu yahya pia ni nini? Ni kitendo. Hafi kinyume chake anakuwa hai, sawa? Ya tunasema anakufa kinyume chake anakuwa hai, anakuwa hai kinyume chake anakufa katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo kitendo hiki kinasema la yamutu, hafi, fiha, ndani ya moto huo, wala yahya, na wala haishi maisha bora ndani ya moto. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo ni neno linakuwa na kinyume chake. Ukisema hafi katika moto, maanake yupo hai, yumo motoni. Tunakwenda vizuri eh? Katika hali za namna hiyo. Hii ni Suratu Al-A'la. Sasa vitendo vinavyokuja hivi katika maneno kwa mujibu wa watu wa balagha, hivi vitendo vinaitwa nini? Atibaqu, kwa sababu neno linakusanya neno na kinyume chake kwa wakati huu mmoja katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Suratul A'la aya 13. Au harfaini, au inawezekana hizo vinavyokinzana vikawa ni harfi ngapi? Nahau walahunna mithlu alladhi alayhinna bilma'rufin. Walahunna, na wana wao hao wanawake, mithlu alladhi, mfano wa yale ambayo alaihinna, yanayotakiwa kufanyika juu yao, bilmarufi, kwa wema pia wanaofanya. Wake zetu wana wema wanaofanya kwetu, sawa. Kwa hiyo inatakiwa na sisi tuwafanyie nini? Wema wana wao. Kwa hiyo lahunna mithlu alladhi alaihinna, yani harufi pia zinaweza kukaa mahala pa dhidi mbili katika hali za namna hii. Tunaelewana vizuri? Walahunna, wana wao hawa wanawake, mithlu alladhi, mfano wa yale ambayo alaihinna, walionayo au yaliyo juu yao, bilmarufi, wafanyiwe wema hawa wanawake katika hali za namna hii. Tunaelewana vizuri eh? Sasa harufi la, sawa, na harufi ala, hizi ni harufi mbili ambazo bila shaka zina kinyume chake. Ukisema la, inaonyesha moja kwa moja ni wao kupata ule wema anatakiwa wafanyiwe, Na ukisema alaihina ni baada ya wao kufanya matendo mema na wao warejeshewe wema katika hali za namna hiyo. Tunaenda sawa? Kwa hali hii sasa, hii inaitwa atibaq kwa mujibu wa watu wa balagha. Tibaku gani? Tunasema aljamu baina ashaiin wa dhiddihi fil kalam, ni kusanya baina ya kitu na kinyume chake katika maneno biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Baqara 220 na ngapi? Na 8. Au mukhtalifain, au inawezekana ikaja vitendo ambavyo vinafanya nini? Vinakhtilafiana, vinakhtilafiana. Na mfano Mwenyezi Mungu anasema waman yudlilillahu, yoyote yule ambaye amepotezwa na Allah, kaacha apotee na Allah, fama lahu min hadi, hakuna wa kumwongoza. Ukisema anayeachwa kupotea, kinyume chake haongoki, ndio maana yake. Sasa tunasema fama lahu min hadi, hakuna yoyote wa kuweza kufanyaje kumuongoza kama so huyo huyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana Mtume akasema mnapomuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika dua zenu hakikisheni mnaomba pia na mwisho mwema. Usiwe unaombaomba tu dua, omba afya uombe na mwisho mwema, kwa sababu ni vitu ghali sana hivi duniani. Waman yudhlilillahu, yeyote yule ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala amemwacha akapotea, fama lahu min hadin, hakuna yoyote ambaye anaweza kumwongoza mtu huyo kama sio Mungu mwenyewe. Kwa hiyo kitendo yudhlil, kupotea, alafu kitendo hadin, sawa. Ili neno hadin, mwenye kuongoka, unakuta ni vitu, ni maneno mawili yanakinzana. Kupotea na kuongoka havikai sehemu moja. Tunakwenda sawa? Kuongoka ni kinyume chake ni kupotea, kupotea kinyume chake ni kuongoka. Vyote vinakaa katika sentensi hii. Kibalagha inaitwa atibaqu. Kwa sawa, hii ni tibaq kwa sababu imekusanya baina ya kitu na kinyume chake katika maneno, katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Haya, lakini hii ni Radi 33. Wanahu, na mfano Mwenyezi Mungu anasema waman kana maitan fa ahyainahu, yoyote yule ambaye alikuwa kafa, maiti huyo, fa ahyainahu, tukampa uhai. Unajua kuna maita au maitu na kuna mayitu. Ukiweka shada, mayitu ni mtu aliye hai lakini anatarajiwa kufa, na ukisema maitu bila shada ni kaisha kufa, yani hana uhai. Tunaelewana vizuri? Na ndio maana Mwenyezi Mungu akamwambia Bwana Mtume innaka mayitu, so innaka maitun. Sawa? Mwenyezi Mungu anamwambia hakika wewe mayitu ni maiti mtarajiwa, utakufa, ndio maana yake. Tunaenda sawa? Lakini ingekuwa tu nyepesi maitu, ingekuwa pagumu kweli hapo. Sawa? Lakini waman kana maitan, yoyote yule ambaye amekuwa ni maiti, hana uhai, ndio maana yake. Fa ahyainahu, tukampa uhai. Kwa hiyo ukisema maiti ni kinyume cha aliye hai, aliye hai ni kinyume cha maiti katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Kwa hali hii sasa, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ukiona maneno yanakuja katika mfumo wa namna hii, kwa mujibu wa watu wa balagha wanaita hiyo ni nini? At-tawriyatu tibaqa. Hiyo inaitwa ni tibaq kwa sababu imekusanya kitu na kinyume chake katika maneno, katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Sasa Wahabi, muonyeshe habari hizi uone shughuli itakavyokuwa. Matatizo matupu yani, waman kana maitan fa ahyaina, yule ambaye amekuwa ni maiti tukampa uhai. Sasa yeye anachokifanya anaangalia neno nini, fa ahyaina, tukampa nini. Sasa ukimrudisha hapa hapa kuna tibaku, hakuelewi kabisa kabisa, haelewi. Tahsabuhum aiqadhan wa hum ruqudun, utawadhani wako macho, lakini shekhe wamelala fofofo kabisa na hauwezi kuwaamsha. Unajua zamani, muda kidogo umepita, tulikuwa na shekhe wetu, Mwenyezi Mungu amrehemu, alikuwa anaitwa Shekhe Ilunga. Naelewana vizuri? Shekhe Ilunga, miongoni mwa mada ambazo alizokuwa akizungumza, Alikuwa akizungumzia kitu kinachoitwa mfumo Kristu. Tunakwenda sawa? Yaani mfumo Kristu maana yake maisha yako utaishi katika huo, yani maneno yako utaishi hivyo, vitendo vyako vitaishi humo, yani huwezi kutoka. Ni sawa na damu, kiambiwa mfumo wa damu hautoki katika taratibu zake kwa namna jinsi ulivyo, na ukitoka katika taratibu zake maana yake wewe mgonjwa, unaumwa au una tatizo katika mwili wako. Ndio maana ya mfumo. Sasa jamaa na wenyewe wameingia kwenye mfumo wa Wahabism. Wahabism ni mfumo. Kwa kuwa tayari ni mfumo, ni ngumu mno kumtoa mtu au kumwelekeza huu mfumo, sio ngumu sana, bali yeye ndo atakuona wewe sio, kwa sababu haupo katika mfumo wake. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo ni ngumu sana kumwelekeza kwamba hapa iko hivi. Yaani anaweza kuwa anasoma balagha na anatafsiri hiyo balagha, ikifika wakati wa matumizi ya balagha anaruka futi 800 mpaka unamshangaa, sasa huyu mtu namna gani? Mzee Hussein ananielewa? Yaani mtu unasoma mambo ya chemistry, sawa? Unajua masuala ya ukemia kwamba kemikali hii na kemikali hii nikiunganisha napata kitu fulani, sawa? Unasoma hayo na unakubali hiyo ipo, inawezekana, haina shida. Ikifika wakati wa utendaji sasa wa kuchanganya kemikali hii na kemikali nyingine ili upate hicho kinachohitajika, hapo sasa ndio mishipa ya shingo inakusimama wewe, hakuna hiyo. Sasa unamshangaa huyu mtu namna gani? Sasa kasoma nini huyu? Wewe ukitaka kujaribu jaribu tu siku moja kuwa na Wahabi akutolee aya au hadithi, mwambie mzee, twende kwanza kwenye nahau hapa, alafu usikie anavoruka futi 800. Wewe utasikia tu anakwambia mimi nahau nimesoma. Naam, na sisi ndo tunataka, kwa sababu kama umesoma nahau ndo tutaenda vizuri. Sasa unamwambia he, aya hii harufi iliyokaa hapa lahunna na alaihinna, kwanza tunataka tuanze lahunna tuje na alaihinna. Anamwambia hakuna hiyo, hatutaki kwenda kilugha, hatutaki kwenda kilugha. Sasa ulisoma ili iwe nini? Ndio akwambia huu ni nini? Ni mfumo. Maarifa ya ilmu hayawi hivi. Maarifa ya ilmu, aya hiyo hiyo moja inaweza ikaletwa watu wakatazama katika ulumul Qur'ani inasemaje. Watu hiyo hiyo moja inaweza ikaletwa watu wakatazama balagha hapa inasemaje, swarfa hapa inasemaje, taaluma za masala ya tafsir birrai panasemaje hapa, tukileta rai inakuwa mahmud au madhmum katika mfano wa hali za namna hiyo. Hakuna hiyo mzee. We maadamu ulisoma balagha ukajua tu kuna kitu kinachoitwa tibaq, basi si wazimu wa ilmu, ndio ilmu inakuwa hivyo kweli. Sasa hii ni Suratu An'am aya 122. Sasa watibaqu darban, na hizi tibaqi hizi zina sampuli za aina mbili, yani kwa maana zina aina ngapi? Aina ya kwanza kuna tibaqul ijabi, ndio tutakuja kuisoma katika darasa letu lijalo. Alafu kuna tibaqu salbi, tutakuja kuiona katika darasa letu lijalo. Tibaqul ijabi inakuwaje? Tibaqu salbi inakuwaje? Ili watu tuweze kuzifahamu kwa ufasaha wa hali ya juu. Na lengo la msingi la darasa hizi jamani, tunawazindueni nyinyi kama vijana wetu, kwa sababu kinachotakiwa haswa ni sisi kuwasomesha haswa na kuwafundisha nje ndani vijana wetu wajue vizuri Qur'ani, wajue vizuri maneno ya Bwana Mtume Muhammad, ili asije mtu akaanza kuwababaisha. Maana mtababaishwa na maneno ya watu mpaka mtachanganyikiwa. Qala ibnu fulani, qala ibnu fulani, qala ibnu fulani. Yani unajua ma ibnu fulani we mzee, unatishwa yani, ionekane anajua sana, alafu kumbe kalala usingizi. Nyie hamjawahi kuona kuna mtu kalala alafu anasimama, anatembea, anafungua mlango, anatoka nje, kalala ujue huyo. Sawa? Mpaka mnaenda kumkamatia nje huko, mnamrudisha ndani, ndo anauliza kwani ilikuwaje? Kwani mwenyewe ulikuwa hujui? Anatembea huyo kalala. Kwa hiyo msije mkaona yale makelele mengi mkajua wako macho, wamelala wale, wanazungumza lakini wako usingizini. Kwa hiyo ni kuwahurumia tu katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo darasa yetu ijayo tutakuja kutazama tibaqul ijab na tibaqu asalbi, tutakuja kuziona kwa ufasaha ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kuyasoma haya ndio kunusurika na magenge ya ovyo ovyo.
Yaani vijana wengi utakaoona wamejiingiza katika hayo magenge ni kwa sababu ilmu hizi hawana. Mimi nakwambieni. Na hata wakiwa nazo, yani wakisoma hawasomeshi kwa maana ya ilmu, wanasomeshwa kwa maana ya wimbo. Kinachomata utaambiwa hapa panatakiwa akida, akida. Akida ndio kitu cha maana sana. Akida. Hiyo ndio somo namba 1, akida. Akida zenyewe alokuandikia akida ni mtu kama yeye, kaweka mitazamo yake pale. Tena sio karne zile tatu alizosema Mtume. Kuanzia karne ya 7 kuna kuendelea. Kaweka yeye mitazamo, alafu anakupiga pini, usitumie akili. Kwa nini unajua usitumie akili? Ukitumia akili utamkataa mapema tu, utamkataa, utamwambia hapana hii. Juzi nilikuwa naangalia clip moja, kuna kijana mmoja Mlebanoni kaamua kuachana na Uwahabi kwa sababu alikuwa anasoma zile hadithi za Bwana Mtume Muhammad zinaelezea wasfu, sifa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alafu akajaribu kutazama hawa jamaa zetu wanavyozifasiri zile hadithi. Shekhe, ukija kwa Uthaymeen namna anafasiri zile hadithi za dhahiri utachanganyikiwa. Anakuambia Mwenyezi Mungu, kuna hadithi moja Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza, anasema Mwenyezi Mungu huwa anamuacha mwanadamu kule alipoegemea yeye mwanadamu, ndio Mungu anamwacha aende huko huko. Sasa ile neno mala yeye akatafsiri kuchoka, alafu anasema kwa kuwa Mwenyezi Mungu mwenyewe kajisifia kwa kuchoka, kweli Mungu anachoka, ila tu cha msingi tu ni kitu kimoja, hatujui tu kuchoka kwake ni kwa namna gani, ila anachoka. Mnaona matatizo hayo? Anachoka kweli, ila hatujui kwamba kuchoka kwake hakuna mapungufu. Kuchoka kwake hakuna mapungufu, ila anachoka. La ta'khudhuhu sinatun wala naum. Mungu, Qur'ani inasema Mungu hachoki wala halali. Tafsiri ya hadithi ya Bwana Mtume Muhammad inatafsiriwa ndivyo sivyo kuwa Mungu anafanyaje? Na wana kauli yao. Hiyo kauli ukiitazama kama huna akili sawa sawa, wanakuambia sisi tunathibitisha kile ambacho alichojithibitishia mwenyewe Mwenyezi Mungu. Mungu sikathibitisha kama anachoka, na sisi tunathibitisha hivyo. Ukimuuliza sasa yani katika wale salafu salih wema waliotangulia katika zile karne tatu alizozitaja Bwana Mtume Muhammad, nani kayasema haya? Haupati. Ni wao ndo wanakuja kuyasema hayo, sio mfumo. Alafu naambiwa hii ndo manhaji sawa sawa, na wewe kabisa mishipa ya shingo inakusimama, hii ndo manhaji sawa sawa, mfumo. Sasa wewe jamaa akatazama zile hadithi, alafu akarudi kule kwa salafu salih wenyewe. Maana kuna wanaojiita masalafi na kuna salafu salih. Salafu salih ni wale wa bwana, yani wa karne tatu zile, tunakwenda vizuri. Na hawa wengine hawa ni majina tu, kama vile mtu anaweza kujiita basi. Tunakwenda vizuri katika hali za namna hiyo. Tena utashangaa ukimuuliza mtu hilo jina umelipata wapi, anakutolea hadithi ile ya Bwana Mtume Muhammad. Mtume alikuwa anamwambia Mama Aisha, fa innahu ni'ma salaf ana lak, neema ya waliokutangulia ni mimi. Sasa ukimuuliza mtu alioambiwa ni nani? Ni Mama Aisha. Hawa si wao wanatuambia kwamba kwa sisi tunapiga dufu, manake si ni wanawake, kwa sababu waliopiga dufu ni wanawake. Aya, alioambiwa salaf ni nani hapa? Si Mama Aisha. Sasa kwa nini ushike wewe ni nani sasa? Tukienda hivyo kwa hizo njia mnazotaka, kwa kuwa waliopiga dufu ni wanawake na sisi tunaopiga dufu huku, maana yake na sisi ni kina nani? Aloambiwa neema salaf ni nani? Si ni mwanamke? Kwa hiyo na nyinyi mnaojiita nyinyi kina nani? Kama tukienda kwa ufahamu huo wa ovyo ovyo kiwango hicho, sona ni hatari. Kwa hiyo ni hatari sana. Kuna vitu vingine aya, alafu huyo mwenyewe aliambiwa kwa neema salaf ana laki. Wapi aliwahi kujiita ana salafia? Kwa mwenye haki ya kwanza kujiita si angekuwa yeye alioambiwa na Mtume? Mbona hatujaona sehemu yoyote ambaye amejiita mimi ni? Haipo. Kwa hiyo mtu anaamua kujiita tu kwa majina fulani, kwa kutengeneza mazingira fulani, Anayajua yeye mwenyewe. Kwa hiyo mzee Lila amenielewa vizuri sana. Mzee, huwa tunaambiwa maneno. Sisi tunapiga dufu ni wanawake. Hapo unajua hiyo lugha inakuja wakati gani? Ukishamshinda. Kashaambiwa na dufu imepigwa mbele ya nani? Ya Mtume. Mtume hakukataza. Anakuambia sawa, haina tatizo. Lakini waliopiga pale ni wanawake. Aya, kuna sehemu yoyote inayosemekana walipiga wanaume wakakatazwa? Aya, alioambiwa fa innahu ni'ma salaf ana lak ni nani? Ni mwanamke. Kwa hiyo wewe kuingia hapa unaingiaje? Kama sisi ni wanawake kwa kupiga dufu na wewe ni mwanamke kwa kuitwa nani? Ndio maana tunasema tuwe makini jamani. Hii ni dini ya Mwenyezi Mungu. Pakiingizwa Uyahudi na pakaingizwa Uzayuni ni hatari. Hatari sana. Kwa hiyo ni mfumo mzee. Msifikirie kuna ilmu kule, mifumo tu. Ni sawa na Mkristo alioiva kwenye Ukristo wake. Wewe utamwambia nini akuelewe? Anaelewa? Mfumo. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Kwa hiyo yule kijana alitazama hizo matokeo yake akabaini, akaona tunapigwa hapa. Mungu ana mkono, ana mkono kweli. Mungu ana kichwa, ana kichwa kweli. Mungu anasikia, kinachofanya kusikia mtu ni masikio. Anayo masikio Mwenyezi Mungu. Yeye bana akaangalia, alafu akarudi kwa salafu saleh. Ni nani alosema hivi katika masahaba? Hamna. Ni nani alotafsiri katika matabi'i? Hakuna. Ni nani alotafsiri katika matabi'i tabi'in? Hakuna. Tumepigwa hapa. Akaamua kuachana na Wahabi, akarudi zake katika tawili huko. Tunaelewana vizuri eh? Kwa hiyo tunawasomesha sisi na kuwafundisha vijana wetu wayafahamu haya kama jinsi wao wanavyowafundisha vijana wao, na tutakuwa tukielezea halal zao, ma infection yao katika ilmu, ili na nyinyi mfanyije mjue, kwa sababu kila siku zikienda wao wanatuelezea vitu ambavyo hata hakuna. Unaweza kuta mtu mishipa ya shingo inamsimama, anakuambia pale kwenye maulidi kuna mambo machafu machafu. Unamuuliza swali, ulishawahi kufika katika kikao cha maulidi? Hajawahi kwenda. Ulishawahi kuhudhuria hata kikao kimoja ukayaona hayo unayoyasema yapo? Hajawahi kwenda. Na anakuambia hata kwenda siwezi kukanyaga kabisa sehemu hiyo. Siona kama ni mfumo. Nenda kwanza, ukishafika pale, kaa pale katika maulidi, tazama ule utaratibu unaoendelea pale, upate cha kusema. Eti kuna mtu mwingine bila haya wala aibu, eti anasema katika kikao cha maulidi tunakunywa pombe pale, tunavuta bangi, bila haya wala bila aibu kabisa. Hebu tazameni huu uongo jamani. Tunavuta bangi pale, tunakunywa pombe pale kwenye maulidi, alafu kila mtu kakumbatia wake pale kwenye maulidi. Nyie mlishaona maulidi ya namna hiyo? Mlisha kuona? Yaani kila mtu kakumbatia wake. Sasa hapo inategemea na uwezo wako. Una wawili, una watatu, unaona kila umekumbatia kwenye maulidi hapo, alafu una msuba hapa unavuta, alafu mkononi hapa una chupa ya nani. Mlishaona maulidi ya hivyo? Si ndio wanavyoambia watu huko kwamba kwenye maulidi kuna hayo maovu yanafanyika? Jamani, amkeni. Amkeni. Yaani tunasemewa tayari ambayo si hatuna mzee, lakini tunayo. Wewe si ufanye hayo mambo na hayapo, lakini yapo kwa wenzetu kule. Yaani na katika vitabu wameandika kabisa ni haya ndo anaofanya kwenye maulidi. Alafu mnasema ni Uislamu. Uislamu gani wa kuwazushia watu uongo dhahiri kabisa kwa kiwango hicho? Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Na mwisho kabisa niseme ya Rabbi, nakuomba warehemu wazazi wetu pamoja na mashekh zetu. Ya Rabbi, ikiwa haya tunayafanya Mola wetu tunapata thawabu. Ya Rabbi, tunakuomba thawabu zetu wapelekee wazazi wetu pamoja na mashekh zetu, kwa kuwa wao ndio chachu ya sisi kuyajua haya, kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza.
Pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri, bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu. Ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah, ya Rabbal alamin.